Jezi hii ambayo imezinduliwa leo ina maana kubwa sana kwa klabu ya Yanga. Ina maana kubwa sana kwa wanachama wa Yanga. Hii ni mali yenu, hii ni amana yenu, muilinde ipasavyo. Na kwa hili serikali ipo kwenye mchakato wa mwisho kutunga sheria itakayokuwa inalinda amana zenu. Tumeona jitihada kubwa mnazozifanya, lakini pia tumeona vishoka wengi wanauza jezi zenu ovyo ovyo. Jezi hizo ni mali ya wanachama. Jezi hizo ndizo zitakazosababisha vilabu vyenu viendelee. Kwa hiyo ni lazima tulinde, tuhakikishe kwamba vilabu hivi vinaendelea kwa mali ambazo wanazo wenyewe. Kwa hiyo tutatunga hiyo sheria ambayo itasaidia kulinda hiyo mali. Ndugu zangu waandishi na viongozi wa Yanga, leo tulikuja kushuhudia tu uzinduzi wa jezi hapa, sio siku ya maneno sana. Nikiongea maneno mengi sana nitaharibu utamu ambao mmekwisha uona. Mimi ninawapongeza sana klabu ya Yanga kwa kuzindua jezi aina 10 kwa mara moja. Kwa kweli ni hatua kubwa sana ambayo inapaswa kuigwa na watu wengine. Baada ya kuyasema haya, niwashukuru sana na niwatakie kila laheri, na niombe kasi hii iendelee, na niombe na vilabu vingine viige kasi hii. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza.